Umejipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola mja? We umejiandaa vipi kuyajibu maswali ya Mola wewe? Hakuna
Asona kasoro,
hakuna
asona kasoro, kila siku hatuishi migogoro. Juma Ali na Nasoro, tushikamane kama minyororo. Sijana.
Umejipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola mja? We umejiandaa vipi kuyajibu maswali ya Mola wewe?
Umejipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola mja? Wewe umejiandaa vipi kuyajibu maswali ya Mola wewe?
Umejipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola?
Umejipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola mja? Wewe umejiandaa vipi kuyajibu maswali ya Mola wewe?
Kitabu cha Mungu umesoma, hadithi al-Qudusi umezama, kwenye visa vya mitume uko imara, hutaki masara.
Kitabu cha Mungu umesoma, hadithi al-Qudusi umezama, kwenye visa vya mitume uko imara, hutaki masiara.
Umejipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola?
Umejipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola mja? Wewe umejiandaa vipi kuyajibu maswali ya Mola wewe?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swirata Online TV. Hatimaye leo ni siku maalum ambayo sisi kama wanaswirata kutokea kule Zanzibar ambako tumewasili katika viwanja hivi hapa Madrasati Raudha Madrasa, ambako moja kwa moja wewe kama si mgeni ama mwenyeji pia tunaweza tukasema hivyo, umeshashuhudia mara kadhaa waimbaji hawa kaswida umri huu ambao tuliokuwa nao hasa wakiwa kwenye vipaji tofauti tofauti na kuimba kaswida kupitia walimu tofauti tofauti sana. Tumemsikiliza Hafidh Ngozi ambavyo wao pia wakiimba zile kaswida za Hafidh Ngozi, lakini pia madrasa mbalimbali ambazo ziko Tanzania bara na visiwani. Lakini nikwambie tu leo tumetembelea hapa, tunataka tufahamu talenti zao, nini ambacho wanategemea baada ya kuwa tunaona wanaimba, nini ambacho malengo aliyowaweka, na watoto hawa ni talent ya baadaye, hawa waimbaji kaswida wa baadaye wamewekwa kwenye malengo ya kuwa waimbaji kaswida, sio baada ya hapa tuwaone kule ambako watu wengi wameenda sijui wapi wapi wapi, lakini hapa lengo ni kuweza kuzungumza nao. Langu jina ni Ramadhani ama Director Vasha. Bana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema?
Ndio.
Unaitwa nani?
Anwar Ali.
Anwar. Siku ya kwanza nani ambaye alikushawishi kuimba kasida?
Mwalimu.
Mwalimu. Ulianza kwa kasida gani kama unaikumbuka? Au kumbuke?
Sikumbuki.
Au kumbuke? Kasida gani ambayo unapenda sana kila siku kuimba ukiwa darasani au ukiwa nyumbani?
Na nikasema mama fai.
Hebu nikusikie kidogo.
Nani kasema mama fai? Nani kasema mama fai? Ni miezi 9 tumboni nimekaa, kateseka mama, mi sina nachojua. Muda ukafika mama kanizaa, kwa baraka zake Mola nimekuwa. Ni miezi 9 tumboni nimekaa, kateseka mama, mi sina nachojua. Muda ukafika mama kanizaa, kwa baraka zake Mola nimekuwa.
Kasida katunga nani? Katunga nani kasida? Au wewe mwenyewe?
Mwalimu.
Mwalimu. Unapenda kuimba?
Mm.
Kweli?
Ndio.
Unategemea kuwa nani sasa baada ya kuwa unaimba hivi kaswida madrasa hapa? Unategemea kuone baadaye uwe mtu mkubwa?
Ndio. Ndoto zangu mimi niwe kama hao wanaoimba kaswida waliokuwa nini maarufu, na mimi nataka niwe hivyo hivyo kama wao.
Unatamani kuwa kama wao?
Eh.
Kipi ambacho unatuambia sasa sisi ambao mashabiki zako ambao tunakufuatilia sana?
Naambia endeleeni kutufuatilia. Mungu ametujalia vipaji hivi na sisi hapa wenzetu hawa na tunaendeleza walimu wetu wataendelea kuviendeleza vipaji vyetu na sisi wenyewe tutajitahidi mpaka tutimize malengo yetu.
Sawa sawa. Mnatoka sana nje ya Dar es Salaam au kwenda kwenye shughuli hizi, kuna changamoto yoyote ushawahi kukutana?
Changamoto?
Na kusema mimi sitaki kuimba tena mwalimu.
Sijawahi kukutana nayo.
Kitu gani sasa unajivunia nacho baada ya kuwa unaimba kaswida? Mtaani hawakusumbui?
Hanisumbui mtu.
Wazazi vipi wanakusupport?
Mzazi wangu ananisupport sana.
Na anapenda.
Eh.
Sawa, lakini vipi masuala ya darasani sasa, elimu ya dini?
Nipo vizuri ndio.
Hapo juzu ya ngapi?
Ya 4.
Juzu ya 4. Kweli?
Ndio.
Nikuulize?
Uliza.
Eh? Mpaka kama karoka na sisi mda.
Eh?
Mpaka kama roho inadunda.
Sisi tunaenda kwa kuhifadhi.
Sawa sawa. Katika kundi lenu la kuimba kasida mko ngapi?
Tupo watano.
Watano.
Eh.
Yupi unamkubali sana? Unasema da, huyu anajua sana.
Faisal.
Faisal ndio unamkubali sana. Ila wengine
wote nawakubali.
Sasa umeambiwa sasa wako wanne, ukitolewa wewe watano. Yupi ambaye unamkubali sana? Ndio huyo Faisal.
Eh.
Kwa nini Faisal?
Nimetokea tu kumpenda kama rafiki yangu. Hao wote nawapenda, lakini huyu ana kipaji kikubwa sana.
Aliyekushawishi ni nani? Sasa alikuwa mwalimu mwenyewe au kuna watu uliwaona?
Mwalimu.
Mwalimu. Ndio akushawishi unaweza.
Ndio.
Na sasa hivi unajiamini. Madrasa gani ambayo unaifuatilia sasa?
Madrasa
Ambazo ni unafuatilia afu unakalili kasida zao.
Mimi nawafuatilia waimbaji kasida. Kama Ngozi huyu. Nani huyu? Nani?
Hafidh Ngozi unamfuatilia sana?
Eh.
Kweli?
Nafuatilia ndio.
Kasida yake ipi ambayo unaikumbuka sana? Unaikumbuka ya zamani? Ipi? Au tumboni kwa mama? Ndio tumboni kwa mama?
Mimi nasikiliza hizi za sasa hizi.
Hizi za sasa hivi.
Eh.
Kumbe wana amani na kwaga hivi, kumbe kujibu maombi na kwaga hivi, kumbe wana amani na kwaga hivi, kumbe.
Faisal, asalamu alaykum.
Kumsalam.
Kwema? Wewe umekuwa poa. Sawa. Wewe mtoto wangapi katika familia yenu?
Wa pili kutoka mwisho.
Wa pili kutoka mwisho. Sawa, kasida gani unaipenda sana kuimba?
Yatima.
Yatima. Hebu tuipate kidogo burudani.
Ni unyonge wa dunia, kukosa baba na mama, sio hali duni, ila ni mipango, najua nitafanya nini, na wazazi hawapo tena, sio hali duni, ila ni mipango, najua nitafanya nini, na wazazi hawapo tena. Nipo duniani, kila niendapo nakewa, nitafanya nini, na wazazi hawapo tena.
Kasida hiyo alitunga nani?
Mwalimu.
Mwalimu. Ah, mwalimu ana kasida mzuri hivi. Siku ya kwanza wakati anakupa unaambiwa hii muimbe. Wewe ulijisikiaje?
Nisikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Machozi ya kutoka ukiimba hiyo kasida?
Yanatoka.
Ya kutoka. Sasa wewe nani ambaye amekushawishi kuimba?
Mwalimu.
Naye mwalimu. Kwani mwalimu hapa anajua vipaji vya waimbaji?
Ndio.
Mkiachana na nyinyi wanne watano, kuna wengine ambao mwalimu anawaona?
Wapo.
Wapo. Ila nyie ndo sana sana. Nyie ndo mastaa. Sawa, Faisali mwenzio Anuari kasema kwamba wewe ndo anakuelewa sana kwenye kuimba kasida hasa mkiwa wote, yani rafiki. Wewe nani ambaye unamkubali? Ukiachana na Faisal, tuliobakiwa nao hao wawili.
Zakaria.
Zakaria. Naye unamkubali sana. Zakaria ni kasida gani ambayo akiimba unaipenda?
Amani.
Akiimba hiyo unaifurahi sana. Anakuwa anaipatia sana au?
Anaipatia.
Wewe je?
Mimi hata siwezi.
Hauwezi hata kuimba. Hata kidogo ukumbuki. Imba kidogo tusikie Amani.
Huzuni imetawala, amani imepotea, wanadamu wauana kila pande ya dunia. Huzuni imetawala, amani imepotea, wanadamu wauana kila pande ya dunia.
Hapo hapo. Afu ndio unaimbisha kuhusiana na kasida ya Ghazali mpya. Kusikia hapa mpya ukiimba, hebu tuimbie hiyo. Akili eh?
Umejipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola mjawe? Umejiandaa vipi kuyajibu maswali ya Mola wewe? Umejipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola mjawe? Umejiandaa vipi kuyajibu maswali ya Mola wewe? Kitabu cha Mungu umesoma, hadithi al-Qudusi umezama, kwenye visa vya mitume uko imara, hutaki masaa. Kitabu cha Mungu umesoma, hadithi al-Qudusi umezama, kwenye visa vya mitume uko imara, hutaki masara.
Sawa sawa. Ah, Faisal, hebu tuambie changamoto gani ambayo umekutana nao ukasema damu leo mwalimu katupa kasida ngumu. Kasida gani unaikumbuka?
Kuna ngumu.
Nyie hamna ngumu. Nyie zote rahisi tu akiwapa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ah, sawa. Haya, ngoja tuzungumze na mtu mwingine. Mimi nikwambie tu wewe ambaye unaendelea kufuatilia Swirata Online TV kutokea Unguja, nchi mbalimbali ambayo tuko na wewe, nikwambie tu endelea kuwa na sisi, lakini pia namba hizo za mwalimu ambazo unaziona hapo, ni wakati wetu sasa kuweza kuwashika mikono vijana wetu, lakini pia kuweza kuwasapoti kwa sababu wanafanya kile ambacho kinapaswa kufanywa. Zakaria, Salamu alaykum.
Naam. Alaykum salam.
Kwema. Good kabisa. Sasa wangapi katika familia yako?
Wa mwisho.
Wa mwisho. Kasida gani ambayo unaipenda?
Huzuni.
Huzuni. Hebu tuimbie kidogo huzuni.
Ambayo ndo amani anasema Faisal.
Kumbe ndio hiyo amani. Ah, na Yesu ndo kasema ndo amani unaipenda. Ah, tuimbie.
Huzuni imetawala, amani imepotea, wanadamu wauana kila pande ya dunia. Huzuni imetawala, amani imepotea, wanadamu wauana kila pande ya dunia. Amani imetawala nchini kwetu Tanzania. Pongezi tunazitoa kwa mama yetu Samia.
Sawa. Nani ambaye alikushawishi nawe kuimba kasida? Ustaz. Alikujuaje kama una talent ya kuimba?
Mara ya kwanza kufika kwanza alini mara ya kwanza kufika alikuwa akifundisha akawa anatuuliza kama unajua kuimba, nikaambia sijui, nilikuwa sijiamini, lakini akaniambia jiamini, na mwisho wake nikaja kuimba.
Mwisho wa siku ukajiamini na ukaimba. Sawa sawa. Wewe ushawahi kupitia changamoto yoyote, kasida yoyote unaona mwalimu, da, hii kasida maana leo katupa ngumu?
Hapana, hakuna.
Hakuna. Kasida yote ni fresh. Lakini madrasa nako vipi kuhusiana na swala la masomo? Unazingatia? Juzu ya ngapi?
Ya tatu.
Kwa ya tatu. Sawa sawa. Kipi ambacho unawaambia sasa mashabiki wa Zakaria?
Mimi ninachoambia kama ni watoto, kama ni wanafunzi vijana hapo mtaani wanahangaika, kama kuna wazazi wapeleke madrasa kujipatia elimu.
Sawa sawa. Sawa, hivyo ndivyo ambavyo Zakaria anasema kama kuna wazazi ambao watoto zao wako mtaani, ndipo ambapo wachukue mamlaka ya kuweza kuwapeleka mavyuoni kwa ajili ya kuweza kupata elimu. Bado wawili ambao tunazungumza nao, kuwa hapo hapo na sisi.
Kwa majina naitwa Sumaiya Othman, ni mfanya biashara wa vito, saa, urembo kwa wanaume na wanawake. Instagram napatikana kwa jina la Princess Sumaiya Jewelry. Karibuni sana, unaangalia Swirwatwa TV, nidhamu yako ndio ungwana wetu.
Unaitwa nani?
Mukhtar Athman.
Mukhtar Athman. Na wewe nani aligundua kipaji chako?
Kipaji changu ustadhi.
Ustadhi. Kasida gani ambayo unaipenda?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Hebu tuimbie.
Alhamdulillah, alhamdulillah, shukuru Mola kila linalokufika. Alhamdulillah, alhamdulillah, shukuru Mola kila linalokufika. Liwe la kheri ama la shari, shukuru Mola kila linalokufika. Liwe la kheri ama la shari, shukuru Mola kila linalokufika.
Mwanzo hapo kila mtu amezungumza, mwalimu ndo ambaye ameanza kumjua akiwa anaimba na mwisho wa siku anatuimbisha kasida. Wewe mara ya kwanza ambayo unaambiwa na mwalimu unapaswa kuimba, wewe ulijisikiaje?
Jisikia vizuri.
Ulijisikia vizuri. Vipi nyumbani, familia inakusupport?
Eh, na support.
Hajawahi kukwambia usiimbe imbe?
Hajawahi kuniambia.
Ila wanakwambiaje?
Naambia endelea na kipaji chako utafika mbali.
Utafika mbali. Wewe unatamani kuwa kama nani, mwimbaji kasida gani?
Kama Ngozi.
Kama Hafiz Ngozi. Kasida gani ambayo unaipenda ya Hafiz Ngozi?
Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu na muuma. Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu na muuma. Huruma mama, huruma mama.
Ndio kasida ambayo unaipenda. Sasa niambie sasa, wapenzi watazamaji ambao wanakufuatilia wanasema huyu shabiki, huyu msanii wetu, shabiki yako unamwambia nini?
Mwambie aendelee kutuangalia na yeye afanye kama na yeye ana kipaji chake, aendelee kukikuza, atafika na yeye mbali.
Haitham Umar.
Haitham. Sawa sawa. Wewe kwa mara ya kwanza katika kuimba kasida hizi, nani ambaye alikuwa amekushawishi mpaka kufikia kuimba?
Aliyenishawishi kuimba kasida mwalimu wangu. Pia nilivyokuwa ninaimba nilikuwa nina vikwazo vingi, ila akaniambia nijitahidi. Nilivyojitahidi mpaka sasa ndo niko hapa.
Na kwanza ulikuwa ukiimbaji mpaka unasema vikwazo? Ulikuwa hujui au ulikuwa
Yaani nilikuwa sijui, Sijui yani kutaja kama maneno yale.
Njia.
Akanifundisha nikaelewa.
Wewe kasida gani ambayo unaipenda?
Napenda kasida ya Ngozi.
Ya Ngozi ipi?
Dunia Safari.
Hebu kidogo tuimbie kidogo.
Dunia safari kwa waja wa kheri watafikia pazuri, ila dunia hatari kwa waja wa shari mafikio kwenye nari. Oh, ah.
Hiyo ya Ngozi ndio unaipenda sana? Sawa. Kitu gani ambacho sasa unataka kutuambia sisi kama mashabiki zako?
Naambia waendelee kutufuatilia. Tupo online, ukiingia TikTok Raudha unatukuta.
Kuna changamoto nyingine ambayo umesema kwamba ukiachana na kuimba, vipi support ya familia nyumbani, baba, mama?
Inanisapoti vizuri na nashukuru kuwa sasa hivi nimekuwa mwimbaji mzuri.
Mtaani hawakusumbui watu?
Hawanisumbui.
Chuoni?
Hawanisumbui.
Nani ambaye unamkubali katika watu wanne waliobakia?
Waliobakia wote washaisha.
Sasa ndio wanne sasa. Katika hao yupi ambaye unamkubali unasema da huyu akiimba maana mimi ananitisha huyu?
Huyo Nani?
Eh?
Mukhtar.
Mukhtar akiimba unaona ah, mbona ananitisha. Ila wengine hao unawaweza. Eh?
Wengine nawaweza.
Sawa, mpenzi mtazamaji wa Swirata Online TV, tumesikiliza kile ambacho wamezungumza vijana wetu hawa. Ni muda sasa wa kusikiliza nini ambacho mwalimu anaweza kutuambia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni Madrasati Raudha El-Qadiria inayopatikana Mtoni Kichangani, na leo tumepata bahati ya kutembelewa na Swirata Online TV kwa ajili ya kuja kuangalia maendeleo na vipaji vya vijana katika darasa hili, na alhamdulillahi vijana wameonekana kama walivyo na vipaji vyao vimeonekana, lakini pia vijana hawa wapo darasani kwa ajili ya kuwafundisha mambo mbalimbali katika dini ikiwemo Qur'ani na masala mengine ya kielimu katika dini yetu ya Kiislamu, lakini pia kwa ajili ya kuwatoa kutoka katika michezo ya mitaani na mambo mengine, kupenda miziki mitaani. Basi sisi kama walimu wao tumeamua kuwaonyesha vipaji, kuwaibua vipaji vyao katika uimbaji. Na wote hawa ni waimbaji, lakini pia ni wanafunzi na wana elimu nyingi ambazo sisi tunawafundisha hapa darasani. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anaguswa na hawa vijana, changamoto zipo nyingi sana. Vijana wanapenda sana kuimba sana, sio kidogo, wanapenda sana kuimba, na hata kasida nyingine idea wanatoa wenyewe, na nyingine ambazo wanazipenda kutoka katika vyuo mbalimbali wanazipenda na wanaombwa nyingine wafundishwe, wanafundishwa, wanaimbwa kama wanavyoonekana. Kwa hiyo sapota ndio kitu ambacho kinahitajika kwa vijana hawa, ikiwa kama walivyofanya Swirata Online TV kuja kutuonyesha na kuwaonyesha watu kwamba vijana wapo hivi, na wadau wengine katika TikTok ambao wanaweza wakafanya fursa hiyo kuwapata vijana, basi tunawakaribisha vijana. Wana support kubwa, wanahitaji vipaji vyao vikuzwe kama vilivyo waimbaji wengine. Wao wanahitaji kufika katika level za waimbaji ambao wakubwa wakubwa katika tasnia hii ya kaswida, na ndio maana wao hawaachi kuimba kasida za watu, sio zao tu, wanaimba na kasida za waimbaji wengine kuonyesha jinsi gani wana kipaji cha kuimba. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaweza kufanya supporting kwa hawa vijana, basi tunawakaribisha, tunamkaribisha kila mtu.
Jipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola mja, we umejiandaa vipi kuyajibu maswali ya Mola, wewe umejipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola mja, we umejiandaa vipi kuyajibu maswali ya Mola wewe. Sisi Raudha Madrasa Tunaangalia Swirata Online TV.